Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Binadamu anaweza kula lishe anuwai sana. Bado na bado nafaka ni msingi katika lishe yetu, haswa ngano. Hivyo ngano ni mmea wa familia ya manyasi katika ngeli ya monokotiledoni, na hivyo mbegu au punje za ngano ni nafaka ambayo ni chakula muhimu katika sehemu nyingi za dunia, hasa kwenye kanda zisizo na joto au baridi kali. Pia ni zao lililopo katika aina ya mmea wa nyasi na ni moja ya nafaka hulimwa na hutumika kwa chakula. Kuna aina nyingi za ngano, japo aina inayotumika sasa ni ngano ya kawaida. Lakini pia bila kusahau ngano ni zao la biashara. Katika rekodi za akiolojia zinaonyesha kuwa ngano kwa mara ya kwanza ilipandwa tangu miaka 9600, yani kabla Yesu hajazaliwa. Ngano hulimwa sana kuliko mazao mengine ya chakula, na uhitaji wa ngano kidunia unaongezeka, na hivyo ngano ilianza kuenea maeneo ya bara la Asia, Ulaya na Afrika ya Kaskazini. Hivyo ngano ni moja kati ya nafaka muhimu zaidi zinazoliwa na watu pamoja na mahindi na hata mpunga. Lakini ngano kimatumizi hutumiwa hasa kwa kuisaga kuwa unga, na unga wa ngano hutumiwa kwa kutengenezea mikate, chapati na pasta. Hapa nchini zao la ngano linalimwa zaidi katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Kwa upande wa kaskazini ni Iringa, Mbeya na Rukwa kwa upande wa kusini. Hivyo ngano ni zao la tatu la muhimu la chakula hapa nchini, na pia bidhaa mbalimbali za chakula zinazotengenezwa na ngano ni pamoja na mikate, biskuti, keki, chapati, maandazi na kadhalika. Na hebu tuangalie faida za kilimo hiki cha ngano. Faida ya kwanza ni kwamba mbegu yake hutumika kama chakula. Faida ya pili, zao la ngano ni zao la kibiashara, hivyo huongeza kipato kwa mkulima. Na faida ya tatu, vile vile unaweza ukaongezea thamani kwa kuchakata ngano na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Na faida ya nne, husaidia kwenye kilimo cha mzunguko, hivyo hutunza virutubisho kwenye shamba. Na tukija katika upande wa udongo, ngano ni zao linalostawi vizuri katika udongo, na hivyo unashauriwa kutumia udongo unaopitisha maji vizuri na wenye wastani mzuri wa kiasi cha pH kati ya 5.5 mpaka 6.5. Vile vile udongo wenye unyevu wa kutosha na hata pia udongo wenye virutubisho vya kutosha vya madini kama nitrogen, phosphorus na calcium. Aidha, zao la ngano hustawi vizuri katika maeneo ya miinuko, yani wastani wa mita 1200 kutoka usawa wa bahari, maeneo ya kati yenye usawa wa mita 900 na pia maeneo ya chini ya mita 900 kutoka usawa wa bahari. Pia hakikisha unapima udongo wa shamba lako kabla ya kuanza kilimo ili ujue afya ya udongo. Hii itakusaidia kujua ni aina gani ya mbolea utahitaji na kwa kiasi gani. Hivyo kufanya hivi kutachangia kuongeza ufanisi na upatikanaji wa mavuno mazuri. Lakini pia kuna aina mbalimbali za mbegu bora za zao la ngano zinazotumika hapa nchini. Aina hizi za mbegu zimethibitishwa na kufanyiwa majaribio na vituo vya utafiti wa kilimo hapa nchini na kuthibitika kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Katika kuchagua mbegu bora ni vizuri kuzingatia sifa zifuatazo. Na sifa ya kwanza ni mbegu zinazozaa vizuri. Sifa ya pili, mbegu zinazowahi kukomaa shambani. Sifa ya tatu, mbegu zinazovumilia ugonjwa, na sifa ya nne, mbegu zinazovumilia ukame. Miongoni mwa aina za mbegu zinazofanya vizuri ni pamoja na Juhudi, Lumbesa, Sifa, Tai, Mbuni, Merina, Ngoli, Shangwe, Trofi, Njombe saba na Mamba. Hivyo kiasi cha juu cha kilo 50 za mbolea za chumvichumvi zinaweza kuhitajika katika eneo la ekari moja. Hivyo unaweza kuchangia mbolea ya chumvichumvi na samadi ili kuongeza ufanisi. Zipo aina mbalimbali za mbolea za chumvichumvi, pia unaweza kutumia mboji kurutubisha shamba lako. Vilevile kuna magonjwa ya wadudu wanaweza kushambulia mimea ya ngano ikiwa shambani. Unashauriwa kukagua shamba lako mara kwa mara ili kuangalia maendeleo ya mimea yako. Hivyo kiasi cha mavuno hutegemea na aina ya mbegu utakayotumia. Endapo utazingatia matunzo mazuri, Unaweza kuzalisha kiasi cha 3.5 mpaka 5.5 za tani au hekta. Lakini tukigusia bei ya ngano duniani, tayari imekuwa ikipanda kutokana na uvamizi wa Urusi umesababisha hofu kwamba uwezo wa uzalishaji wa ngano Ukraini kuwa mdogo kwa kiasi kikubwa na hivyo kusababisha kupanda zaidi kwa bei. Pia kulingana na makadirio, baadhi ya asilimia 35 ya ngano Ukraini inalimwa katika mashariki ya nchi, kati ya mji mkuu wa Kiev na maeneo ya waliojitenga katika mpaka wa Urusi, eneo lililo katika hatari zaidi ya uvamizi wa Urusi. Na mara tu baada ya habari za uvamizi huo kuenea, bei ya ngano Ulaya ilipanda hadi juu kabisa. Ndipo shirika la chakula na kilimo FAO la Umoja wa Mataifa lilikuwa tayari na likaonya juu ya kupanda kwa gharama kabla ya mzozo wa hivi punde kati ya Ukraini na Urusi kuibuka. Hata hivyo, huku ikiwa inakabiliwa na athari za janga hili na ukame mkali ambao umeathiri nchi kadhaa za Afrika Kaskazini na hivyo kupelekea ulimwengu wa Kiarabu kwa katika hatari ya kuathiriwa zaidi na ongezeko la bei kwa sababu ya vita. Lakini pia kwa wastani katika kipindi hicho cha miaka 6 iliyopita, Tanzania imekuwa ikiagiza wastani wa chakula chenye thamani ya shilingi trilioni 1.3 kila mwaka. Huku takwimu za Wizara ya Kilimo zinaeleza kuwa kila mwaka Tanzania inaagiza takribani tani 863,000 za ngano kutoka nje ya nchi, huku uzalishaji wa ndani ukiwa ni chini ya tani 100,000. Kwa kumalizia, naweza kusema kwamba ngano ni chakula cha msingi katika lishe yetu. Hivyo ni wakati mwafaka kwa wawekezaji wa ndani kuchangamkia fursa ya kulima ngano kwa wingi ili Tanzania kuweza kufaidika na soko la ndani na kupunguza uingizaji wa zao hilo nje ya nchi. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya kilimo cha zao la ngano, na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza na kututizama kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.